Kumekucha. Bwana akijaga lindo usiku anaacha ovyo ovyo. Yaani watu asubuhi ndio tupate kazi ya kufyagia fyagia hapa kusafisha. Maisha ya bwana. Najiuliza kosa langu ni nini? Pole. Ni Mwenyezi Mungu Baba kuniumba mgumba. Allahu Akbar. Namkumbuka mke wangu Binti Maloe wa kule Morogoro hapo, nakwambia nikimwimbiaga hii nyimbo kwanza mwenyewe mbavu anacheka tu muda wote.
Nimekumisi mpenzi wangu leo leo leo.
Na nakumbukaga sasa na yule mdogo wake nikiimbaga ile nyimbo yangu mimi
Hata mimi mwenyewe nimekumisi. Hapo tunajua tunaposafiri ndo nimekuja leo da.
anapendaga kweli yani.
Kwa hiyo
Usijali mpenzi wangu.
Yenu kwangu ni sawa, tupendane ndio heshima ya ndoa.
Tushafika.
Chai ya rangi minagawa sawa, doti ya kitenge minagawa sawa. Da. Nataka niende Morogoro mwaka huu nikawatembelea wake zangu, manake mambo sio mambo, ishawamisi mimi. Oh. Tena huko geti langu vipi tena? Shaiswindika. Sawa sawa. Do.
Mambo?
Poa poa. Karibuni.
Asante, tunataka huduma ya chumba.
Vyumba? Nahisi mtakuwa mmekosea njia.
Tumekosea njia. Hapa si loji hapa jamani.
Ndio loji, lakini mbona umekuja na mtoto? Wewe umeona wapi loji unakuja na mtoto?
Wewe mtoto umemzaa huyu.
Tatizo sio kumzaa, tatizo sio kumzaa.
Mtoto na cheti chake cha kuzaliwa.
Hebu ngoja, ngoja. Yaani wewe kabisa mama mtu mzima, mwili huo unasema huyu sio mtoto.
Mimi sio mtoto.
Angekuwa mtoto tungefika hapa. Sisi watu wazima tuna shughuli zetu. Tunataka vyumba. Vyumba vipo havipo? Kazi yako ni moja, vyumba vipo havipo?
Sasa kwa mfano huyu ndo anakuwa mtoto wako wewe, ungekubali yani mama mtu mzima kama wewe umfanyie hivi?
Wewe huyu ni sio mtoto, mimi huyu mpenzi wangu.
Ah, mimi ningekupa mtoto nisingekuja hapa, ningeenda kufanyia shughuli huko.
Mwambie, mwambie.
Wewe kijana, subiri, subiri kwanza. Na kuonea huruma.
Unaona huruma wewe ndio unanizaa.
Anakubemenda huyo, anaenda kukunyonya damu humu ndani.
Wewe inakuhusu nini? Mimi huyu mpenzi wangu.
Sasa wewe mtoto watu, ngoja kwanza, ngoja we dada, ngoja, ngoja.
Subiri kwanza.
Kijana, mtoto bado mdogo kabisa unamuona, angalia vidole vyenyewe vifupi, hata kurefuka bado hivi namna hii, viteke namna hii.
Huyu mtoto wake uko wapi huyu?
Angalia vidole vifupa vifupi hivi, unaenda kumbemenda mtoto wa mwenzio jamani.
Mtoto wake uko wapi?
Huyu mtoto unaenda kumharibu humu ndani humu. Wewe mtoto yeye.
Kaka, vyumba vipo havipo? Usituchanganye, usitukaushe damu.
Vyumba vipo lakini si kwa huyu mtoto, unaenda kumuumiza mtoto wa mwenzio.
Wewe unakazania mimi mtoto, wewe mtoto.
Wewe nenda shule ukasome wewe mtoto.
Mwambie, mwambie. Sio mtoto, mimi huyu mpenzi wangu.
Kuanzia lini?
Ah, mbona kitambo?
Wewe nakuhusu nini? Maswala kwanza nini wewe nakuhusu nini? Mimi huyu mpenzi wangu na tumekuja.
Sasa kama mpenzi wako si mwende nyumbani, mbona mnakuja guest? Huyu mtoto wa mwenzio unamharibu.
Kwa hiyo watu wote wanakuja hapa wanauliza hivi au?
Sio nataka huduma, kama huduma hakuna sema. Kwa nini?
Mimi siwezi kukupangisha wewe na huyu mtoto.
Sio mtoto.
Wewe shida yako hela au shida yako?
Wewe mtoto wake unaujua huyu?
Kijana, kijana, kijana.
Ananyonya huyu.
Subiria. Hapa kijana. Nasikia sauti tu.
Asema
Simuoni mtoto umempoteza, unamuumiza mtoto wa mwenzio wewe. Ndio maana mtoto urefuki. Angalia mtoto watu anazidi, umeshambemenda mtoto uona.
Mimi
baby, sikiliza, achana naye. Tuondoke. Kwani chumba iko vyumba guest iko kote mtaani.
Nendeni, nendeni katafuta sehemu nyingine huko.
Ndio tunaondoka.
Nendeni, nendeni.
Kwanza guest yenu ina kunguni.
Sawa.
Nani asojua?
Sawa.
Hapa mtaani mnasifika guest yenu ina kunguni.
Sawa. Wewe mwenyewe kunguni kabisa watembea nayo.
Kunguni wakati
umesikia?
Wewe tembo kutembea kunguni tembo.
wewe unajua watoto wake huyu.
Kwa hiyo unaturuhusu.
Jamani.
Asikukaushe damu tuondoke.
Na mimi damu huyo. Wewe kijana unakufa. Anakuwa huyo. Mama mtu mzima. Wenzio si tupo, kwani shida nini? Eh? Unafuata watoto wadogo, tufuate sisi watu wazima wenzako. Kama kazi yenyewe ndio hii, mimi kazi basi. Bora niache kazi kuliko idharau. Hapa kinachofuata kumuona mke wangu anakuja na mtoto mwingine hapa guest. Kwa staili hiyo kazi mimi basi. Bora niende Morogoro tu nikalime mpunga. Kazi mimi basi.